Ishi na watu vizuri. Matatizo yana tabia ya kukupeleka kwa watu uliowakosea. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Naitwa Eric Albert Sinkala, ni mzaliwa wa Mkwajuni Songwe. Kwa upande wa elimu, mimi elimu sikuweza kusoma kwa sababu nilishia darasa la tatu. Kwa upande wa elimu ni darasa la tatu shule ya msingi. Nina miaka 33. Shukuru sana EFM Radio kwa kunitembelea na ndugu mwandishi kunitembelea kuja mahali hapa ili nitoe kisa ambacho kilinipata mimi, kwa sababu mazingira mimi ya maisha yangu, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni mlevi, nilikuwa ni mtu ambaye yani ni mtu wa ajabu, unaona, yani ni mtu ambaye nilikuwa sifai kwa kupitia pombe, nilikuwa nikinywa pombe, yani nilikuwa ni mtu ambaye ukweli, yani nilikuwa ni mtu ambaye natisha, yani kwa majina mpaka waliniita yani jina la Eric, yani walibadilisha, yani wakawa wananiita Mula, yani Mula yule Osama, yani mjomba wa Osama bin Laden, ndio alikuwa ananifananisha kulingana na matendo yangu mimi nilikuwa nikinywa pombe. Na hizo pombe zilinisababisha yani mpaka mimi nikaweza kupoteza uhai wa ndugu yangu ambaye yani alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa nampenda sana ndugu yangu. Sasa yani basi tu yani ndugu mwandishi, ndio maana mimi nimeona nikuite ndugu mwandishi ili watu wajifunze kupitia mimi mapito ambayo nimepitia. Na pia waache kutumia pombe, kwamba wajue kwamba hivi pombe zinasababisha mambo mengi sana. Pombe zinasababisha unaweza ukapata magonjwa ya ajabu. Pombe unaweza ukasababisha ajali. Pombe unaweza ukasababisha ukafanya kituko chochote hata ukweni, sehemu yoyote ile ambayo ni ya kinani, pombe inaweza ikakusababisha wewe ukafanya mambo ya ajabu. Na ndio maana ndugu mwandishi mimi nimekuita kwa sababu mimi pombe ilinifanya mambo mabaya sana. Yaani pombe ilinisababisha mimi nikaua hadi nikamuua ndugu yangu kwa kupitia pombe. Kwa hiyo ninaumia sana hata nikiona watu wanakunywa pombe, wanatumia pombe, yani naumia sana moyoni mwangu kwa sababu ya mambo ambayo unaweza ukafanya kwa kupitia pombe. Na pia mimi kama nilivyokuambia ndugu mwandishi kwamba nimezaliwa Mkwajuni Songwe. Kwa sasa pale nadhani mazingira yale, kama nilivyokuambia ndugu mwandishi kwamba ni mazingira ambayo watakuwa wanajua kuna watu ambao wametokea maeneo kule, na kama kuna ndugu zangu wengine watu wanajua kule, nadhani watu watakuwa wanajua kule kwa sababu mazingira ya kule yani ni ziwa, yani ni kando kando, yani si mbali sana na ziwa Rukwa, alafu vile ni mazingira ambayo ni ya wachimbaji. Kwa hiyo mimi wazazi wangu waliishi pale, kwa hiyo nimezaliwa pale kwa sababu ya mambo ya uchimbaji, na maana walifuata pale, yani walichotoka walitoka kule wazazi wangu mimi, hasa hasa mimi ndugu mwandishi ni watu wa asili wa kuzaliwa sehemu moja hivi huko inaitwa Chilulumo. Chilulumo huko ina maana ni mimi ni Mnyamwanga. Basi wazazi wangu mimi kule walifuata machimbo na vile vile uvuvi. Kwa hiyo sasa ikabidi mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Baada ya hapo ndugu mwandishi, baada ya kuzaliwa kule, basi baada ya hapo wazazi wangu mimi wakahamia sehemu moja inaitwa Samang'ombe. Samang'ombe yani ni kupita Ivuna, ina maana hiyo ni wilaya mpya, yani kutoka Chunya naelekea sasa wilaya ya Mbozi, kwa sasa ni wilaya mpya ya Momba. Kwa hiyo maisha yakawa kule, nikaendelea kuishi kule, tukaendelea kuishi kule. Sasa katika kuishi basi ndio hapo ndugu mwandishi historia ya maisha yangu, maana mimi nilikulia kule, ndio historia ya maisha yangu ilianzia hapo. Basi nakumbuka mimi nilivyo sasa jitambua, sasa nimefikia kijana sasa, kijana ambaye nina akili ya kujitegemea. Kipindi shule sasa nilishaacha kutegemeana na wazazi wangu kuhama, alafu vile vile na mazingira yaliyokuwepo ya kuvua, ya uvuvi. Kwa hiyo nikaa nimeamua sasa nijitegemee, ikabidi nikaa nimemchumbia Dada mmoja hivi alikuwa anasoma. Sasa baada ya kumchumbia yule dada, ikabidi wazazi wakaniambia, wewe utachumbia vipi mwanafunzi? Kwa nini utafute mwanafunzi, si utafute binti yoyote yule? Sasa mimi kwa kuwa yule binti nilikuwa ninampenda, ikabidi tu mimi nifanye taratibu tu ya kunani kwamba si unaelewa tena, yani lo ndio hivyo tena inapenda. Ikabidi mimi sikuangalia hata yale madhara yoyote yale kwamba kitu gani kinaweza kikatokea baadaye, na nikujua kwamba hivi huyu ni mwanafunzi. Hapana, mimi hiyo akili sikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na tayari nishaingia katika mambo ya mapenzi tayari, na mtoto mwenyewe nimempenda. Kwa hiyo hivyo hata sikujua hatari yoyote ambayo inaweza ikatokea. Basi ikabidi mimi na yule binti naye pia vile vile naye alikuwa ananipenda. Kwa hiyo sasa akaona naye yani sasa umuhimu wenyewe tena wa kwamba hivi aendelee na masomo, kwa hiyo shule naye akaiweka pembeni. Ikabidi sasa tukaendelea na mahusiano kama kawaida. Basi wakati huo tayari wazazi nimejitambulisha kwa wazazi wake, ila sasa wamenipa masharti pia wazazi wake kwamba hivi nisubiri mpaka amalize shule darasa la 7. Akimaliza darasa la 7 ndio aolewe, kwa sababu kwa sasa hivi anasoma darasa la ngapi? Darasa la 5. Mimi ndugu mwandishi, ukweli kabisa nikaona kwamba hivi hapana, haiwezekani mimi nikasubiri miaka 5 afu tena ujana tena, mtoto afu tena alikuwa anakaa kijiji kimoja, yani akipita hivi anaenda shule akivaa yani nguo za shule, yani mtoto yani ukweli yani ananivutia. Ukweli nilishindwa kuvumilia, ikabidi sasa nifanyeje? Ikabidi ndio hivyo hivyo ni tukawa tunajiiba mara nikaa nimempa ujauzito. Nimempa ujauzito, yeye anaendelea tu na huku anaendelea tu shuleni, mimba ya kwanza, mimba ya pili, ndio akatambua kwamba yupo katika hali fulani, lakini sasa akaa anaenda hivyo hivyo shuleni. Alivyoniambia sasa mimi ndugu mwandishi, ukweli sikupata na mshituko, kwa sababu nilikuwa tayari kwamba hivi yani sikujua yani kwamba hivi nilikuwa tayari kwamba hata wazazi kama hawataki basi mimi kwa vyovyote vile liwalo tu naliwe, kwa sababu tena nishatokea kumpenda. Yani kwanza nilifurahi yani kwamba napata tena mtoto nini, hata sikujua kiukweli nani kwamba mambo gani ambayo yanaweza katokea. Ikabidi sasa tukawa tumevumilia tu hivyo hivyo, yeye anaendelea na shule, tumeendaenda mpaka ikafika miezi 4 hivi. Ile mimba ilivyofika miezi 4, nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimeenda kunywa pombe. Nilivyoenda kunywa pombe, siku hiyo kweli nimekunywa pombe, yani maana nilikuwa ndio naonja onja sasa, yani ndio unakunywa kunywa sasa, kunywa pombe mawazo sasa, yale mawazo kwamba sasa huyu binti huyu ni mjamzito. Alafu tena na wazazi wangu wenyewe wanasema bwana utajua wewe mwenyewe, wewe kitakachokupata ni hicho. Sasa mimi nikaona yani msaada wangu ni upi? Sasa katika yale mawazo yale, basi mimi nikakanywa pombe. Siku hiyo nimekunywa pombe, nikamwambia rafiki yangu mmoja hivi, bwana naomba nisindikize bwana, mimi nataka nikamchukue yule binti. Maana yule kijana naye alikuwa ni mtata mtata, si unaelewa tena unapokuwa nani ndugu mwandishi, unapokuwa katika hali ile ya mambo ya utata utata nini, alafu umeingia katika mambo ya yani mambo ya ujana, ndio unaanza ujana ujana ule wa kuigaiga ule. Basi nikampata na mimi rafiki yangu, nikaona huyu atanisaidia. Nilivyomwambia akaogopa, akasema sasa utaenda kumchukueje yule mtoto wakati anasoma na ni mwanafunzi na ni mjamzito, wewe unaenda naye wapi saizi? Nikamwambia bwana wewe nisindikize tu ndugu yangu, maana wazazi wangu mimi tayari ndio hivyo tena wamekataa, wameniachia jukumu hilo mimi kwamba hivi nitajua mimi mwenyewe. Basi ndugu mwandishi, mimi nikawa nimeondoka naye yule jamaa. Nilivyofika pale, maana alikuwa anakaa kwa bibi yake huyo binti, na pale kwa bibi yake na nyumbani ambapo tulikuwa naishi sisi kwa wazazi wangu mimi, ambapo walikuwa naishi si mbali sana, si mbali sana, yani pale si mbali kwa ambaye anafahamu, maana ni maeneo ya Isechi na ni pana mcheze, kuna klabu wanaita mcheze, watu wa kule Samang'ombe wanaita hivyo Lwatu. Basi si mbali, yeye alikuwa anakaa maeneo ya Forodhani. Ikabidi mimi nikaa nimeondoka, nimeenda hadi kwa yule bibi yake, na nilizoea kwamba hivi mimi nikifika pale nikigonga, nikibisha hodi tu, nikigonga mlango hata iwe saa 5 saa 6, binti anajua ni mimi, anatoka, basi tunaongea nini. Basi siku hiyo mimi nimefika kama kawaida, mimi nikaa nimegonga mlango, kugonga mlango, basi bibi tena, si unaelewa tena akina bibi tena, na wenyewe alikuwa hana kizuizi kile sana cha kumzuia mjukuu wake. Ikabidi akawa amemruhusu kwamba bwana yeye tayari amekuja huyo mtu wako, akawa ametoka nje. Alivyotoka nje amejifunga kanga moja tu, ana kanga moja. Nikamwambia bwana alishangaa sana kwanza kuona mimi nimelewa. Basi akasemaje, vipi mbona leo umelewa? Nikamwambia nimeona tu yani ni furahi tu kwa siku ya leo, nina furaha sana. Alishangaa sana yule binti. Basi nikamwambia bwana, sina maneno mengi kwa sababu umeniambia mimi nimelewa nini. Naomba mimi unisindikize tu, mimi nimepitia hapa ili kuona. Kwa hiyo naomba unisindikize Ili mimi niondoke nisije nikakukera kwa kuongea maneno yoyote yale ambayo wewe yanaweza kukuuzi. Kumbe mimi nilikuwa tu yani kwamba ile ndugu mwandishi kwamba yani nimtoe tu kiujanja ili nifanyeje, ili niweze mimi kuondoka naye. Basi alivyonisindikiza, ikabidi mimi nikaa nimemshika mkono kwa sababu mimi nilikuwa ni ndio hivyo tena, nina nguvu afu tena si unaelewa tena mtoto wa kiume bwana, alafu tena binti mwenyewe anapenda. Wala sikupata shida sana ya kwamba labda tukavutana vutana sana. Mimi nikamshika tu mkono nikamwambia bwana, mimi leo hivi ndio naondoka na wewe. Ikabidi pale akawa amekataa. Kukataa akasema wewe vipi utaondokaje na mimi hivi ndio jinsi wanavyo na nini. Nikamwambia sasa yani utake usitake utaondoka. Kwa sababu niliona sasa akiendelea kukaa pale na mimba tayari, mimba miezi 4, afu wazazi ndio hivyo tena. Sasa hapa kweli mimi sitakamatwa hapa, bora tu niondoke naye huyu binti, na nikimwacha kweli anaweza akanywa hata sumu akajiua kwa sababu yangu, afu tena nimemkatisha masomo nini. Nikaona hapana, mimi ngoja nifanyeje, niondoke naye. Nikaa nimeondoka naye. Kuondoka naye basi nani siku nani nilivyomfikisha, nilimfikisha kwa kakaangu. Yani kuna kakaangu alikuwa anaishi maeneo hayo hayo, mazingira hayo jirani, si unaelewa tena vijijini utakuta kaka pale. Kwa hiyo tulikuwa nakaa tu jirani wote. Kaka alivyofikia naye kuoa kaa anaishi mazingira tu ya nyumbani. Kwa hiyo nikaa nimeenda pale jirani nikamwambia shemeji yangu, bwana nimemchukua mwenzako huyu. Akasema sasa shemeji wewe utamchukuaje wakati huyu anasoma? Nikasema sasa hivi kusoma na mimba inakueje? Sinaweza nikafungwa, ni bora tu nimchukue, najua mimi na ninakoenda. Basi shemeji kweli akaa akufanya lolote pale, akawa amenipokea pale, nikaondoka nikaenda nikagonga mlango nyumbani, kabisha hodi, baba akatoka. Alivyotoka nikamwambia kwamba hivi mimi nimemchukua mama mkwe wenu. Akasema sasa wewe kwa nini umemchukua nani mwanafunzi? Mimi sisi tulishakwambia kwamba hivi wewe mwanafunzi utajijua wewe mwenyewe. Kwa nini sasa wewe umechukua jukumu la kumchukua? Kwa hiyo bwana utajua wewe mwenyewe, sisi hatuwezi tukafanyeje? Hatuwezi sisi tukakusaidia lolote, utajua mwenyewe uamuzi wako. Ikabidi mimi ukweli nikaa nimeondoka. Nimeondoka, nimelala kule kwa shemeji. Asubuhi ikabidi mimi nikaenda kutafuta mboga, yani unaelewa tena vijijini kule, yani nini ile furaha ile pombe zimekata, afu na uamuzi ule nimesha nani, nikaona basi sasa nimeshaamua siwezi nikamwacha. Nikaenda nikatafuta mboga, kuku, kwamba ngoja nikatafute kuku. Basi nimezunguka zunguka, nimepata mboga, narudi nakuta pale kuna mtu pale, mzee amepata taarifa mzee wake, maana naye alikuwa anakaa mazingira mzee wa yule binti. Alikuwa anakaa mazingira yale yale tu, yani ya nyumbani, kijiji kimoja, alikuwa anakaa maeneo ya Lwatwe. Sasa nikamkuta mzee ambaye ninamfahamu, ambaye nilikuwa ninafikia kwake, ndiye anaenda anapeleka ujumbe kwa baba yake na yule binti. Basi mimi ikabidi sasa kesho yake mimi nikawa nimefanyeje, ndio naamsha sasa, nikawa sasa mimi kufika pale nikamuona yule mzee. Sasa nilivyomuona yule mzee, kwanza mimi roho yangu kwanza ilituka, yani huyu mzee vipi tena amefuata nini? Naona mzee basi baba yake atakuwa amefanyeje, baba yake na yule binti atakuwa kuna maagizo amemtuma. Basi nilivyofika pale, wa kwanza kunielezea walikuwa ni wazazi wangu. Akasema bwana, hebu tulie, Elike, hebu kaa hapo. Basi nikaa nimekaa. Kuna nini? Basi mama yangu akaniambieje, akasema kwamba hivi bwana, hapa amekuja huyu mzee, na ujio wake ni kwamba hivi yeye anahitaji mahali ng'ombe watatu. Kama hakuna mahali ng'ombe watatu za kwenda kule, basi huyu binti arudi. Kwa hiyo umrudishe huyo binti, sisi hatuna mahali, hiyo mahali hatuna. Sema kwa hilo mimi siwezi, kwa hilo mzee mimi siwezi nikakuruhusu kwamba huyu uende na huyu binti kwa sababu mimi ninampenda. Inabidi nitumie hiyo janja. Mimi nikamwambieje, nikamwambia hivi, kwa kuwa mimi sina mahali, mimi huyu binti nitamrudisha, ila sasa kwa sababu sasa hivi ni mapema, watu wasije wakaona nini, watu wakaanza kumcheka kwamba huyu binti anarudi nini. Kwa hiyo mzee, ninaomba jioni ikifika mida saa 1 nini atarudi huyu binti. Akasema sawa. Ili mimi nilimdanganya, yani nilimdanganya ili kwamba hivi aondoke. Akishaondoka ili mimi sasa nianze kujiandaa. Sasa kumbuka ndugu mwandishi, yani sina hata shilingi, yani nimefanya uamuzi wa kumchukua, alafu wazazi ndio hivyo tena, wameniambia mambo kama hayo, yani sioni, sina msaada wote ule kwa wazazi. Sasa nikaona kwamba hivi hapana, mimi siwezi nikamrudisha huyu binti hapa kwa vyovyote vile, mimi niondoke zangu, niondoke naye. Sasa nimtoroke. Sasa kama nikutoroka, tutatoroka kwa vipi? Nikapiga hesabu nikaona mimi kupalasa mtumbwi, mimi kupalasa Mtumbwi mimi najua, kama kuvua mimi najua. Sasa kama mimi mazingira ya uvuvi najua, hapa tu nipite njia ya maji ndio itakuwa rahisi. Yani niliona tu kwamba itakuwa rahisi kuliko kutembea. Basi ikabidi mimi nimeenda mimi nikaiba mtumbwi. Nafika saa 2 ile mimi nikaiba mtumbwi. Wana kule wavuvi wakishatoka kwenye maji utakuta wanaweka kuna magugu fulani hivi, utakuta yani kule tunaita folozani, ina maana eneo ambalo wavuvi wanapaki mitumbwi nini, kunafanyika biashara. Mimi nilivyofika pale nikaangalia mtumbwi huu ndio unanifaa mkubwa, nimechukua nikauiba nika nani hiyo yote, yani nafanya hivyo, mimi siangalii kwamba hiki kitu cha watu hiki nini, mimi yani hilo mimi sijui, ni mradi tu mimi ninachoangalia kwamba hivi ni safari tu, ni safari tu kwamba niondoke na yule binti. Basi nikachukua ule mtumbwi mimi nikaenda nikauficha kwenye magugu usiku mida ya saa 8. Basi nikamwambia yule binti, bwana uko tayari tuendelee na nani na mpango huu wa kuondoka ama urudi? Yule binti akanitia moyo akasema, mimi bwana popote pale tuondoke. Kwa sababu gani? Mimi siwezi nikakaa hapa, unaona kama vipi? Yani mimi naomba tu yani wewe tuondoke tufanye vyovyote vile. Basi nikapata nguvu alivyoniambia hivyo, nikaona sasa huyu kumbe tunaendana. Yani akanipa ujasiri binti mwenyewe, ndio hivyo. Nikaona yani kama vile ameendana na moyo wangu jinsi unavyotaka. Basi ndugu mwandishi, kwa kuwa mimi nilikuwa sina hata shilingi, ikabidi sasa nikamwambia shemeji yangu, shemeji bwana, naomba mimi nichotee unga, kwa kujua kwamba hivi sinapita ndani ya maji, nikikuta wavuvi wanavua mimi nitaomba hata mboga nini, naweza nikaomba hata pelege wawili wangapi, tukachoma sasa, tukapika chakula tukala, tukaendelea na safari yetu. Basi nikamwambia shemeji yangu bana, akaniwekea unga. Basi ndugu mwandishi, mida ya saa 8 tukawa tumeondoka, mida ya saa 8 ya usiku nakumbuka. Nafika pale mimi nani mtumbwi, kuja kuangalia ule mtumbwi nilipoficha haupo. Kweli mimi ni nani sana, niliwaza sana, nikana nazunguka. Sasa ile kutafuta nikakuta mtumbwi mwingine ambao kuna mtu aliweka tu, yani kwamba hivi mvuvi aliuficha kwa ajili ya kwamba hivi asubuhi alfajiri ili adamkia aingie kwenye maji. Mimi wakati huo sasa ya mida saa 9 hivi. Ikabidi mimi nikaa nimechomoa ule mtumbwi, nikaona huu tu haina haja kwa sababu unanifaa ni haina shida. Wakati huo tayari mke wangu mimi yuko Forodhani ananisubiri. Mimi nahangaika huko kwenye majani huko, yani kwenye maji maji huko kwenye nani, ili kwa ajili kwamba hivi nipate nani. Basi nilivyoupata nikaenda nikamwambia bwana, tayari nimeshaupata, hebu njoo tu kae kwenye nani. Basi akaaja akapanda. Wakati huo yani sikumbuka kwamba niliondoka naye, ndugu mwandishi, kwamba niliondoka naye kwa bibi yake, yani akiwa yani ndio ametoka kulala, yani alikuwa amelala alafu nimemuita. Kwa hiyo yeye aliona tu ni kawaida, kwa hiyo hakuondoka na nguo yoyote ile. Zaidi zaidi tu yani mama yangu mimi ndio alimpa kama kanga mbili, yani kanga mbili ndio alizompa, unaona. Basi mimi nimeondoka naye, nika na palasa na palasa. Sasa hapo safari sasa ninatoka wapi? Ninatoka hiyo sehemu ya Samang'ombe sasa, hiyo Samang'ombe Forodhani, naelekea wapi? Naelekea Mkwajuni ambako tulikuwa tunaishi sasa, huko wazazi wangu walikuwa wanaishi huko, ndiko nilikozaliwa. Alafu sasa kule nikapiga hesabu kwamba hivi na yupo shangazi yangu. Nikaona sasa shangazi yangu anaweza kaenda kufanyeje? Anaweza kaenda kunisaidia. Safari ilikuwa ngumu ndugu mwandishi, yani hiyo safari naweza nikasema ilikuwa ni ya kifo, ilikuwa yani ya kutisha, yani ilikuwa ni safari ambayo ukweli yani bila kuwa jasiri, yani mtu yani nilijuta, yani kwamba hivi niliona kwamba hivi da, yani basi tu binti mimi ningekuwa hata simpendi, yani huyu binti sasa nikiwaza yani nampenda, yani ile safari ukweli ilikuwa ngumu, yani nikiwaza basi tu ndugu mwandishi nashindwa hata kunani. Basi ukweli tukawa tumeondoka, fika sehemu moja hivi. Sasa zoruba ikawa kwenye maji, upepo mkubwa mkali ukawa na nani kule kuna upepo mmoja unaitwa Ngwembele. Ngwembele nadhani watu ambao kama nani kule Ziwa Rukwa wanaifahamu Ziwa Rukwa, wanafahamu huo upepo jinsi ukivuma, jinsi unavyo huwa ambavyo huwa unasumbua sana, yani huwa unachosha, yani unaweza ukavuma tu ndani ya masaa mawili matatu ukakuletea maafa, yani watu, yani mtu unashindwa unakufa, yani umeua sana, yani huo Ngwembele ni wao ambao tunauogopa. Basi ule upepo ulipotokea, yani ukweli mimi nilishiwa nguvu. Alafu ukiangalia sasa hiyo safari ni ndefu, yani hiyo safari ni ndefu. Ndugu mwandishi, safari ilikuwa ndefu, yani ninavyosema ndefu, yani ni kwamba hivi kutoka hapa ambapo tunarekodia hapa Mabwepande, naweza nikasema yani ni kutoka hapa mpaka Kisarawe kule. Nadhani watu ambao wapo wanafahamu maeneo hayo wanaweza kuwa wamenielewa. Yani pote hapo ni ziwa, unaona, yani hapo pote ni ziwa. Sasa kwa huku nje kuna barabara ambayo unaweza kaamua ukapita Kwa mguu, lakini sasa kwa mguu ni mbali sana, yani watu yani kutoka sehemu hiyo yani ni siku mbili kwa mguu, unaona, siku mbili siku tatu, yani unatoka mara nyingi unatoka kwa mguu unatembea unalala sehemu moja inaitwa Manda. Ukitoka Manda unatembea kutwa nzima, unatembea unafika saa 12. Kwa hiyo ni jinsi gani ilivyokuwa ni mbali hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi nikaona njia sahihi ni kupita sasa ndani ya maji. Sasa ndio hivyo sasa nikaa napambana sasa hiyo na hiyo zoruba hiyo nilivyo. Basi wakati na nani napambana na ule upepo sasa, mwenzangu mwenyewe ndio hivyo tena, mtoto wa kike, alafu sasa na tumbo maji yale yanaingia kwenye maji, mimi ikabidi sasa natoa, ameloa, ikabidi nikaa nimechukua koti langu, nilikuwa na koti moja hivi, jaketi moja hivi, nikamvalisha, lakini yani niliona wapi, yani ameloa, yani nguo zote, hata ule unga sasa ule ambao tuliuchukua ule kwa shemeji, yani umeloa, maana tuliweka kwenye mfuko wa sulfate. Basi yani ule unga wote umeloa, kwa hiyo ina maana sina hata shilingi. Nilikuwa na redio tu, nakumbuka nilikuwa na kiredio kimoja hivi. Ile redio ile nilikuwa nimeifunga kwenye, nimevilingisha kwenye mfuko, ile mifuko ya nailoni ile ambayo sasa hivi ishapigwa marufuku ya Lambo. Basi tukawa tumeondoka. Basi njiani sasa mimi ikafika kipindi sasa nimechoka, nikaanza kulia. Nilivyoanza kulia, mchumba wangu yule binti kaniambia, vipi mbona unalia? Nikasema hapana bwana, ni heri tu tutembee wapi? Tutembee nje. Mbona sasa mimi naona yani kama vile sasa ninaishiwa nguvu. Akasema hivi, hapana wewe tuendelee tu, wewe endelea na safari hii, yani sisi tumenani, tuendelee tu na safari. Ujikaze wewe mtoto wa kiume. Mimi kweli pale nikapata nguvu kidogo pale nilivyoambiwa maneno hayo tena, nikaona hapa siwezi nikajishusha. Ikabidi sasa nikanajikaza, lakini sasa naumia sasa, yani naumia, yani nashindwa sasa. Mtoto wa kike tena naye ndio hivyo tena, maneno anayoongea yani ni kama vile yani ya kunipa nguvu kidogo. Sasa kufika mbele kidogo tukakutana na viboko, yani mida kama saa 11 hiyo. Saa 11 kule kuna viboko ambao huwa wanatoka usiku wanaenda kula, ina maana ile alfajiri saa 11 saa 12, wanaofahamu mazingira ya kule viboko ndio utakuta wanatoka nje wanaingia ndani ya maji. Sasa wakawa na nani jirani tu, wakawa viboko wanaibuka tu jirani uko mbele yangu. Nikamwambia bwana, hawa viboko bwana, sasa hawa inakueje? Yaani mimi nikaona yani kama vile yani afadhali sasa hiyo kwamba hawa viboko hawa walivyotokea, yani tunaweza tukapita hata njia ya nje ili mimi nipate angalau kupumzika. Yani mimi niliona yani afadhali hata walivyo nani, ili yule mtoto wa kike anaweza akaogopa. Lakini cha ajabu sasa mtoto wa kike akaniambia hivi, wewe twende, usiogope, wewe jikaze tu mtoto wa kiume. Nikaona hapana, sasa hii mbona mimi hapa vipi tena? Ikabidi sasa nikamwambia bwana, sikiza nikwambie, hapa huu upepo mkali sana. Nikaona tu hapa sasa nisivunge, maana sasa naumia sasa, nikipiga hesabu nikipalasa hivi ngwembele, yani ndio hivyo ule upepo ule. Yani upepo ule ndugu mwandishi, yani ni mkali. Ule upepo ni mkali. Ukipalasa unashangaa, yani unajikuta huko pale pale. Nikaona hapana, hapa nitoke tu nje. Tukawa tumetoka nje, nikamwambia bwana, hapa njoo tu tupite njia ya nani. Akasema nchi kavu, akasema haina shida. Basi tukawa tumetoka nje tukakuta wavuvi pale. Tulivyokuta wavuvi ikabidi tumewakabidhi mtumbwi pale. Nikamwambia bwana, inakuja mara moja, nampeleka huyu dadangu wapi? Hospitali, ili wasiweze kushtuka. Sasa unaelewa tena. Nikaona kwamba hivi hapa huwezi ukaongea mambo mengi, nikaona nidanganye ili wasije wakanioji sana. Basi nikawa nimeondoka. Sisi tulivyoondoka kufika sehemu moja hivi, mimi nikauza nini? Nikauza kile kiredio sasa ile alfajiri, ile asubuhi sasa mida saa moja hivi saa 2 nikauza kile kiredio kile, niliuza shilingi 5,000 tu. Nilivyouza shilingi 5,000 nikaona hii hela nyingi sana, ila nikaona hii kwake yeye ni nyingi, kwa sababu bado yani safari kumbuka ni ndefu. Yani hiyo sehemu hiyo sasa tumefika sehemu moja hivi ambayo inaitwa wapi? Inaitwa Chole. Sasa kwa sasa hivi wanaita Chole, lakini kipindi hicho walikuwa wanaita Maonwa. Basi nimeiuza ile redio ile, nikaona ile nikiuza hii angalau nipate pesa ya kuweza kufanyeje, ya kuweza kutusaidia, kwa sababu safari tunakoelekea ndio hivyo tena ni mbali, tunaenda mbali alafu hatujui na hatuna hata shilingi. Basi nilivyouza nikanunua maandazi ya shilingi 2,000. Nilivyonunua maandazi ya shilingi 2,000 nikampelekea kwamba hivi angalau yeye atafune sasa, awe anakula tu, yani angalau mimi nisile yeye ale tu.
Tukawa tumeondoka, tumeanza safari hiyo, tukatembea mpaka sehemu moja hivi inaitwa Manda. Manda hiyo sehemu tukawa tumelala pale. Tumefika pale tumelala, kuna mtu nani mmoja hivi nakumbuka wakati tunatembea sisi tunahamia hiyo sehemu ya Samang'ombe, wakati ndio wazazi wangu wanatoka Mkwajuni. Tulikuwa ni watu, nilikuwa ni mtu ambaye ninajitambua. Kwa hiyo nikakumbuka kuna sehemu ambayo baba alilala, ile nyumba ile, basi ule mji mimi nikaa nimeukumbuka, nika nani ulizia, maana hiyo jina alikuwa analitamka tamka sana mzee, nikaona atanisaidia, anaweza kanisaidia, nikifika pale nikijitambulisha atanisaidia. Basi na wakati huo simu ndio zilikuwa hata bado ndio zinaanza anza, kwa hiyo hata mawasiliano yalikuwa hayapo. Basi nikaulizia ulizia pale kwa yule mzee ambao wazazi wakati wanahama sasa tunahamia kule alifikiaga, basi nikaa nimepapata. Basi nilivyofika pale nikajitambulisha, mimi ni mtoto wa fulani. Yule mzee akatukaribisha pale, tukalala pale, akatupokea vizuri. Ndugu waandishi, basi kesho yake basi safari ikaendelea. Ilivyoendelea tumefika hiyo sehemu ya Mkwajuni. Nilivyofika hiyo Mkwajuni sasa kwa shangazi yangu, ndipo sasa maisha yakaanzia hapo ndugu mwandishi. Basi ndugu mwandishi, hapo ndipo yalipoanzia hapo, yani maisha yangu mimi hapo ndipo yalipoanzia. Na ndipo nilipoanza kupata sasa changamoto za maisha, yani changamoto za maisha ndipo zilipoanzia hapo. Kwa ufupi, nimefika hapo kwa shangazi yangu. Shangazi yangu pale nikakuta mazingira ya pale kwa shangazi yangu. Yeye ni mtu ambaye anafanya biashara za pombe. Sasa mazingira ya pombe, yani pale amejenga, sasa alipojenga yani amezungushia hivi, anauza zile, anachukua watu wanajua kwamba yani kule huwa wanaita kipalila, yani kipalila yani wakina mama wanaenda wanachukua pombe wanauza, au kwa mama, sijui mama muuza wanaita. Basi yeye ndiye alikuwa anafanya shughuli hizo. Kwa hiyo pale walikuwa wanafika watu mbalimbali, tunaelewa tena walevi tena, wengine wanafanya vituko wakishalewa pale nini. Basi ndugu mwandishi, mimi shangazi yangu mimi nilivyomuelezea akaniambia kwamba bana, mimi kukusaidia mimi nakusaidia. Kwa hiyo kukusaidia kwangu mimi ni kwamba hivi nitakusaidia gunia moja la mpunga, nitakusaidia na magunia mawili ya mahindi, ila tu isipokuwa ni kwamba hivi muishi hapa hapa. Mimi nikapiga hesabu kwa haraka haraka nikaona hapana. Na mazingira yenyewe niliyakuta pale kwa shangazi ya pombe, afu watu wanafanya mambo ya ajabu nini. Ndio maana mimi ndugu mwandishi ninalani sana pombe, ninalani sana pombe kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naviona lakini nilipuuza. Nikaja nikavifanya tena na ndio vilivyonisababishia matatizo. Kwa hiyo na ndio maana ninalani sana mimi pombe yani. Basi mimi nikaa nani pale kwamba sasa hapa shangazi yangu hapa mbona ananipa wakati mgumu mazingira haya, mke wangu atajifunza nini hapa? Nikamwambia bwana, basi mimi shangazi, mimi kwa msaada huo mimi siwezi nikakubali mimi nikaishi hapa. Alafu vile vile huyu ni mtoto, nikatumia tu hekima yani kwamba ili naye shangazi sasa asinielewe vibaya. Nikamwambia huyu ni mtoto wa watu, inatakiwa awe huru ili yani anaweza asishibe alafu akashindwa kukwambia tu ukweli kwamba shangazi mimi sijashiba, kwa sababu si unaelewa tena yeye ni mkwe, kwa hiyo ni vizuri zaidi akawa huru. Mimi ngoja tu shangazi yangu mimi nitafute chumba sehemu nyingine. Akasema basi wewe tafuta, ila mimi siwezi nikakusaidia huo msaada. Nikaona hasa hapa vipi tena? Basi kwa sababu mimi ni yule binti, mimi nilikuwa nampenda, alafu nilikuwa sitaki kwamba aharibikiwe, alafu mimi mwenyewe nilikuwa sipendi yani kwamba nikaona hapana, haya mazingira mimi siwezi nikaishi naye. Alafu nilikuwa sina shida ya kwamba hivi labda niweze kunani kwamba hivi niweze kwamba mtoto wa watu niweze kwamba ateseke, hapana. Nikikumbuka mapito tuliyopita kwenye maji amevumilia, alafu jinsi alivyojitoa kwa ajili yangu, sasa kwa nini mtengenezee mazingira mabaya? Nikaona hapana, kama ni kuhangaika na yeye yuko tayari kwamba hivi bwana, bora tuondoke, tuishi maisha yote yale. Basi nikaona ni mwanamke mmoja jasiri, nikaona tuondoke tuanze kuanza maisha yetu, ndugu mwandishi. Basi ndugu mwandishi, na ndio maana ninasisitiza kwamba baada ya hapo tukawa tunaendelea na maisha kama kawaida na mwenzangu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa kipindi hicho, kumbuka nilikuwa sikusoma kwa kulingana na mazingira kama nilivyokuambia ya uvuvi. Kwa hiyo nilikuwa na idea ile ya uvuvi ya kuvua vua ile. Nikaona sasa nihame, nikaama nikatafuta chumba, nikawa ninaishi na huyo binti, naishi naye pale. Ikabidi sasa nikaa ninajishughulisha shughuli za nini? Shughuli za uvuvi. Nikaendelea na kuvua. Basi Wakati naendelea mimi shughuli zangu hizo, kwa hiyo kazi yangu mimi kubwa ikawa sasa ni uvuvi. Sasa naenda ziwani huko natafuta huko, nikihangaika ndani, nikitafuta ndani ya siku 3 4, nikipata chochote, nikipata ngapi narudi, nakuja kumuona mke wangu. Mke wangu yeye anaendelea vizuri nini, ananisi. Basi kweli akawa maisha yakaendelea kwa ufupi. Basi ndugu mwandishi, nakumbuka mke wangu ikafika kipindi akajifungua. Sasa aliyojifungua mtoto, tumeendelea kunani yule mtoto, tumemlea yule mtoto mpaka miaka 2. Alivyofika miaka 2 kama na nusu, basi ndugu mwandishi, kama ninavyokuambia kwamba nawaambia Watanzania ndugu zangu kwamba wasikilizaji, nawaambia kwamba hivi pombe yani ni kitu kibaya sana. Pombe ni kitu ambacho hakifai kabisa. Basi tulivyo nani, ikabidi sasa kakaangu mimi akawa wametoka kule sasa ambako tulikuwa tunaishi sasa Mang'ombe niliko waacha sasa, maana mimi sasa niko Mkwajuni. Ikabidi sasa wakawa wametoka kule, wakawa wamekuja wapi? Wakawa wamekuja hapa nani, wakawa wamekuja Mkwajuni sasa ambako nilikuwa ninaishi. Walivyokuja basi kakaangu yeye kwa sababu naye alikuwa anajishughulisha, naye anajishughulisha na shughuli za uvuvi. Yani kifamilia niseme, yani shughuli zetu sana ni uvuvi. Mazingira ya kule yani ni uvuvi sana, kijana usipo nani ni uvuvi au kuchimba. Sasa naye ni mvuvi. Alivyokuja pale akanani nyavu, ikabidi sasa akaniita, bwana njoo ufanyeje? Njoo usimamie nini? Usimamie nyavu. Nikaona hapa maisha sasa ndio yamekuwa mazuri sasa hapa. Basi ifika siku sasa mimi nikaa nimeondoka, nimeenda wapi? Nimeenda ziwani. Nilivyoenda ziwani nimevua. Wakati huo mimi mdogo wangu mimi aliyenifuata anavua naye, kuna sehemu moja hivi alikuwa anavua inaitwa Maleza. Mimi nilienda kuvua huko, kakaangu yeye alikuwa anavua sehemu moja hivi inaitwa Iyovi. Basi nikaa nimeenda mimi pale, nilivyoenda pale ndugu mwandishi, nimevua vua pale, nikaa nasimamia sanyavu pale, nikipata nani siku 2 3 narudi nyumbani, nakuja kumuona nani mke wangu. Basi sasa pombe kama ninavyokuambia, pombe ndugu mwandishi, siku hiyo alikuja nani mdogo wangu sasa, akaona kwamba hivi naye aje eneo lile ambalo tunavua, akawa amekuja kule ile sehemu inaitwa Iyovyo, ametoka kule Maleza kule ametufuata kule Iyovyo kule nakovua. Basi alivyokuja pale tukawa tunashirikiana pale, ni mdogo yani tulikuwa na, yani sisi tulikuwa tunapendana sana, yani tunapendana sana, yani kama nilivyokuambia kwamba ni watoto watano, lakini katika watoto watano wa kiume tulikuwa wanne, ina maana wa kike ni mmoja. Mimi yupo kaka wa kwanza ni kakaangu, wa pili ni mimi hapa, akafuata huyo mdogo wangu. Kwa hiyo yani ni watu ambao yeye yani tulikuwa tunaendana, yani wote tulikuwa tunapendana, yani tunatembea pamoja, yani walikuwa kama mapacha hivi. Kama ninavyokuambia pombe ndugu mwandishi, yani nasema kwamba hivi watu ninaomba yani pombe yani wabadilike jamani. Yani pombe yani sio kitu cha kunani sana. Ndio maana nikimuona mtu hata anakunywa pombe yani huwa sipendi, yani roho yangu yani huwa sipendi kabisa, yani kwamba mtu anayekunywa pombe. Basi ndugu mwandishi, nakumbuka siku moja tumevua sasa, maana tulikuwa navua hiyo nyavu ya kaka, alivyokuja huyo mdogo wangu naye akawa anavua hiyo hiyo nyavu, tukawa tunashirikiana pale uvuvi. Basi siku hiyo nakumbuka tumevua samaki asubuhi, ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 12. Basi akawa basi tukawa tumefanyeje? Tukawa tumevua nani, nani samaki, tumeuza samaki asubuhi ile. Akawa amekuja dada mmoja hivi kaleta pombe pale Forodhani kuja, maana ile asubuhi kule huwa wanafanya, kuna wakina mama huwa wanafanya biashara ya pombe, wanaletaga walikuwa na yani utakuta wanapelekea wavuvi, wanafanya biashara kwa wavuvi, wanauza basi wanarudi. Basi kipindi hicho ndio wakati huo sasa mimi ndio nakunywa pombe ndugu mwandishi, nimejiingiza kwenye mambo ya ulevi wakati nimeingia katika mambo ya ulevi, navuta bangi, yani ni mtu ambaye sasa yani nimeingia katika makundi mabaya sasa. Ikabidi sasa sio kwamba labda kwa uizi nini, yani makundi ya ulevi, yani naweza nikasema ulevi, yani unapoingia katika makundi ya uvuta bangi, kulewa, ina maana ni makundi yani sawa na kundi baya, kwa sababu linaweza likakuletea mabaya pale unapopata magonjwa, pale unapolewa, unafanya mambo ya ajabu, unasababisha ajali. Kwa hiyo ni mambo mabaya. Basi nikawa mimi tukawa tunakunywa, tumenunua pombe pale hiyo siku, Tunakunywa. Wakati huo mke wangu sasa ndio alishatoka wapi? Alishatoka kule nani nyumbani, yani Mkwajuni mpaka Iyovyo hiyo ni mbali, kuna mbali kidogo, yani umbali wenyewe ni kama kutoka hapa na wapi? Ni kama kutoka hapa na Tegeta, ni kama kutoka hapa na Tegeta, kutoka hapa Mabwepande hapa, yani kutoka Mabwepande hapa na Tegeta. Basi alikuja pale ndio amekaa kama siku mbili hivi kuja kunitembelea pale. Basi hiyo siku tumekunywa pombe, basi ghafla kwa sababu tulikuwa tunavua wote sasa, na babangu naye alishatoka kule pia, kama nilivyokuambia kwamba wamerudi sasa huku, yani kwa ajili ya kwamba hivi maisha sasa, kwamba wameona warudi ambako tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunavua, na kama nilivyokuambia ndugu mwandishi kwamba babangu naye ndio hivyo tena, naye ni mvuvi, kaka mvuvi, mimi yani katika familia ni wavuvi. Basi ikabidi naye tukae pamoja pale, na tulikuwa tuna wote tunavua yani sehemu moja, yani tuna kama kushirikiana tunashirikiana pamoja, ila yeye baba yeye alikuwa anavua, yeye alikuwa anajitegemea, yeye alikuwa anavua na nyavu zake. Basi ndugu mwandishi, hiyo siku tulikuwa tunakunywa pombe, hata baba naye pia alikuwepo pale, tulikuwa tunakunywa, yani tumevua sasa, tumeuza samaki zetu na hela nini, tupo kwenye starehe, tunavuta bangi huku nakunywa pombe. Basi ghafla tukaa ukatokea mzozo, yani pale ghafla tu mzozo tu, yani ambao hata uelewe kidogo, akawa ananitukana na sio kawaida, lakini akawa ananitukana hiyo siku. Naye alikuwa amekunywa pombe, sasa anatukana, wewe mimi naweza nikamwambia kaka nisimamie mimi nyavu kwanza, wewe si nani, mimi ni mdogo, lazima ni nani. Basi mimi nikamwambia bwana, haina shida, mimi kama ni hivyo mimi siwezi nikafuatilia sana, siwezi nikakufuatilia, wewe fanya tu vyovyote vile unavyotaka kufanya. Basi ndugu mwandishi, kulingana na mazingira yale ambayo mimi tayari nilikuwa nakunywa pombe, afu kama ninavyokuambia kwamba nilikuwa mtata, yani nilikuwa mtata kweli kweli, yani nimebadilika, yani nimekuwa mtata. Basi ikafika kipindi sasa yule mdogo wangu akaenda yeye akasema ngoja nikamwage nyavu, nikalalue lalue zile nyavu ambazo umeziandaa, kwamba maana tulikuwa tumeziandaa tayari kwamba kwa ajili ya kwenda kuvua, kwamba ikifika jioni tukavue. Akawa ameenda pale akazilalua, kwa sababu anaonekana yani alikuwa anaonekana tu kwamba eneo lile ni jangwa, yani sehemu ambayo tulikuwa tunakunywa pombe na sehemu ambayo tulikuwa tumepaki huo mtumbwi unyavu ni sio, yani ni sehemu ambayo inaonekana. Basi akawa ameenda pale, watu wanamuona, basi wakamwambia mzee wangu, wakamwambia baba, bwana vipi wanao inakueje hivi? Akasema waache tu, akaona tu yani kama vile jambo la kawaida. Basi yeye akawa ameenda pale, yule mdogo wangu akalalua nyavu, zile nyavu alivyolalua, ikabidi mimi nikaa nimeondoka, pamoja na utata ambao nilikuwa nao, lakini kuna roho moja hivi ambayo yani hasira iliwaka, yani kuna mambo ambayo yaliwaka. Kumbuka kwamba hivi kama ninavyosema pombe, narudia tena kusema pombe, yani pombe ni vitu ambavyo yani sijui niseme nini ndugu mwandishi, yani nashindwa hata yani basi tunashindwa hata kuelezea. Basi nikawa nimeondoka mimi, nimeenda kambini, kwenda kule kambini ambako tulikuwa tunaishi, nikatoka pale ambapo mazingira yale ambayo tulikuwa tunakunywa pombe. Ninafika pale basi ghafla naye akawa amekuja maeneo yale, ndugu mwandishi. Alivyokuja maeneo nani pale kambini, alivyonifuata kuangalia hivi, nikaona kuna silaha, nikachukua silaha aina ya kisu, basi ndipo nikamzuru mdogo wangu. Nilivyo mzuru, ghafla pale nikawa nimekamatwa pale na kakaangu akawa amenikamata mikono, huku analia, lakini tayari mdogo wangu alishapoteza maisha pale pale chini. Kweli mimi nikawa nimeka nani huku apiga kelele, yani nikawa na ile kama vile mshangao fulani, siamini. Sasa ndio hivyo kama ninavyosema, yani sijui niseme nini, yani pombe ndugu mwandishi, basi tu. Basi tukawa akame nikamata, tunaenda sasa kule kwa watu ambao walikuwa wanakunywa pombe kule, ambao tulikuwa tunakunywa nao pombe, ambako ugomvi sasa mwanzo ndiko ulikoanzia. Ikabidi sasa watu wakawa wamekuja pale wakanikamata. Ukweli hawakuweza kunipiga kwa sababu waliona ule ugomvi wao, wengi wao walikuwa wanasema hivi hapana, huyu amenani sana, lakini ghafla tu baba akawa amekuja na wakazidi kunitetea, wakasema huyu kweli bwana kachokozwa. Basi kwa vile watu walivyoona Kwa tuliona mwanzo amemfuatilia mpaka akamwagia pombe, baba yake naye anaangalia tu, huyu kweli hakuna hata yani hapa hakuna mtu wa kumgusa. Basi yani kukawa na utetezi huo. Basi wakati wananitetea pale, ndio baba sasa akawa ameondoka sasa kwenda akachukua panga. Alivyochukua panga, basi ndugu mwandishi, mimi yani akili sio yangu, yani sijitambui ndugu mwandishi, yani siamini watu wanavyoongea yale maneno, naona kama vile wananichanganya, wanasema sijui yani wanaongea vitu kwamba amempoteza ndugu yake, basi wakiongea vile yani mimi yani nashtuka, yani kwamba hao yani kama vile wananipigia kelele, siamini. Ghafla kweli baba akawa amekuja na panga pale kwamba aweze kuninani, ikabidi watu pale wakawa wamemkamata, wakamwambia kwamba hivi hapana, usiweze kunani kwa sababu akataka kunimaliza kunikata. Watu wakasema hivi hapana, haiwezekani wewe ukamnani huyu hapa kwa sababu huyu hapa amechokozwa na wewe ulikuwepo na tulikwambia, sasa kwa nini umkate? Watu wakasema kwamba sisi tulikwambia ukapuuza. Kwa nini ulipuuza? Sasa wewe kama ulipuuza, wewe ulitegemea atatokea nini? Hebu muache. Wakawa wamemkamata. Basi mimi si wakati huo mimi sasa sielewi kwamba ni kitu gani kinaendelea pale, kwamba ni nini hatima yangu, kwa sababu sielewi yani kwamba sasa hapo nifanyeje. Mke wangu mimi wakati huo, kumbuka kwamba hivi ndugu mwandishi amekuja kunitembelea na ile tukio lile ameliona tayari. Basi nikigeuka hivi namuona mke wangu amemshika mtoto mwanangu, basi mimi yani ukweli yani analia ukweli, mimi akili ukweli. Basi tu ndugu mwandishi, pombe sijui niseme nini, nielezee tu na niseme pombe, watu wajifunze kwamba pombe sio nzuri. Basi hapo ndipo ndugu mwandishi waliponikamata wale watu ambao walikuwa pale, wakashirikiana wote wakanikamata, lakini hawakunipiga, wakawa wananitetea, wakawa wananipeleka wapi? Ofisini. Kuna hiyo kutoka hapo kambini hapo tulipokuwa tuna nani, tukawa naenda kijijini. Sasa hicho kijiji kinaitwa Iovyo kijijini kule ndio kuna viongozi kule, kuna mwenyekiti, kuna bwana, ni kijiji sasa ambacho kipo kando kando ya ziwa, sasa pembezoni mwa ziwa. Basi tukawa tumefika pale, kufika pale wakanifungia ofisini pale, walivyonifungia asubuhi wakawa wanapiga simu, nasikia tu wanapiga simu ile usiku. Ndugu mwandishi, ukweli watu wa pale ambao sasa hawakuona sasa ile tukio kwamba ilikuweje kuweje kule, basi wakawa wananipiga, wakawa wanaingia mle wale migambo ambao wameambiwa kwamba wanilinde pale, wakawa wanaingia usiku wanafungua nani mlango, ndugu mwandishi, wakawa wananikanyaga, wanachukua mpini, yani mpini wa jembe hii wanaiweka mguuni, wanakanyaga yani wana nani. Sasa mimi yani hata maumivu siyasikii kwa sababu tayari ndio hivyo tena, pombe zilisha sasa nitoka kichwani, afu ndio wananiambia habari za kwamba ndugu yako umempoteza, umepoteza maisha ya ndugu yako. Sasa yani mimi akili mimi hata haipo kabisa, yani mimi nawaza kwamba hivi ni kweli ndugu yangu, kweli ndugu yangu amepotea, ndugu yangu kweli amefariki. Yani siamini jinsi wanavyozungumza pale. Kwa hiyo yani wananipiga, afu nimevaa sasa zile nguo zile za kivuvi tu zile ambayo yani nimevaa mazingira yani kwa sababu silikuwa katika mambo ya uvuvi, yani nguo ambazo hazinani yani nipo kama nani. Basi ndugu mwandishi, baada ya hapo asubuhi kesho yake nikaona polisi pale wakawa wamekuja. Polisi walivyokuja pale wakanichukua, wakanipeleka sehemu moja hivi inaitwa Galula, kituo kidogo cha Galula, wakanipeleka pale. Walivyonipeleka pale nikalala pale kituoni. Kesho yake asubuhi wakanipeleka sehemu moja inaitwa Mkwajuni. Nimeenda kituo pale Mkwajuni ndio wilayani sasa. Kuna kituo kikubwa tu cha polisi, maana kile Galula ni kituo kidogo. Basi wakawa wamenipeleka pale. Walivyonipeleka pale Mkwajuni, ikabidi nikatoa pale maelezo pale. Ukweli mimi nilikubali walivyonioji pale, nilikubali kwamba mimi niliweza kumzuru kama jinsi ninavyoelezea, niliweza kuongea. Basi ikabidi wakanipeleka Chunya. Walivyonipeleka Chunya kule ndio nani, hapana, kule ndio kituo sasa kikubwa sasa ambacho ni kituo yani kama cha wilaya, ni kituo cha wilaya. Basi nikaa nimepelekwa pale, Kwa mlinzi wa amani nikatoa maelezo kama yale niliyotoa polisi. Nilivyotoa yale maelezo jinsi ilivyokuwa nikaeleza, basi nikapelekwa gerezani, gereza la Rwanda. Nimekaa ambalo liko Mbeya, gereza la Rwanda ambalo liko Mbeya, nadhani watu wa kule nani. Basi nikaa nimepelekwa gerezani. Nilivyopelekwa gerezani, ndugu mwandishi, kumbuka kwamba tayari yule binti sasa nilishamtoa kule, yupo huku, alafu katika mazingira ambayo ya kutoroka nini, nikaendelea kuna nini na mazingira yale ya nani ya gerezani. Basi maisha ya gerezani yakaendelea, nikawa ninateseka gerezani mle, mateso kama unavyoelewa tena gerezani nafanyishwa kazi, yani kazi ngumu, kula kwenyewe sasa, yani changamoto zile sasa, yani zikawa sasa ni maisha mengine kabisa. Nikaona kabisa niko katika maisha mengine kabisa ambayo mimi sikutegemea kwamba inaweza nikayaishi maisha kama yale. Sasa wakati niko gerezani, ndugu mwandishi, huku mke wangu ndi ikabidi sasa watu wakawa wanamjaza maneno kwamba yani wewe una bahati, yani maana yani kifo kilikuwa ni juu yako, yani una bahati sana, yani wewe kwanza saa hizi yani wewe huwezi umpati tena, yani yule pale ndio hivyo anahukumiwa kunyongwa, yule ndio wengine wanamwambia kwamba yani yule anaweza akafia kule kule, wengine wanaongea maneno ambayo yani nani. Basi ikabidi sasa yule mke wangu kuambiwa yale maneno aliyokuwa anamwambia, afu na kile kitu kwa sababu alikishuhudia yeye mwenyewe pale, akawa amekata tamaa, akawa ameshawishika. Basi mimi nimekaa gerezani mwaka mmoja, ilivyofika mwaka ikabidi nikaa nimetajiwa kesi ya kujibu, nikatajiwa niende tarehe, ilikuwa mwezi wa tano mwaka 2011 ndio itakiwa niende nikajibu. Basi nilivyoenda katika kujibu mahakama kuu, nilivyoenda ikabidi nikaa nimehukumiwa kifungo nikapatikana na hatia ya kuua bila kusudia. Kwa hiyo nikafungwa kifungo cha miaka 2, ikabidi kifungo cha nje miaka 2, ikabidi mimi nikaa nimetoka pale. Nilivyotoka ikabidi sasa nikaa nimerudi wapi, nilipangiwa kwamba hivi nifanye shughuli hizo za nani za kijamii maeneo ya Mkwajuni kule kule niliko kuwa ninaishi. Basi ikabidi nikaa nimerudi. Kurudi mimi nikakuta nafika nyumbani namkuta, kwanza sikufikia nyumbani, nilifikia tu kwa mwenyekiti, nikamwambia mimi nikatoa nani pale, mwenyekiti akanisindikiza mpaka nyumbani. Alivyonisindikiza mpaka nyumbani, ikabidi mama akawa ananiambia kwamba bwana hapa tunashukuru sana. Kwanza ni walifurahi sana, ukweli wazazi walifurahi, walivyofurahi pale wakaniambia bwana, ila tu mke wako hapa hayupo. Hapa mimi nina mtoto ila mke wako yeye hayupo. Nikamwambia kwamba hivi ameenda wapi? Akasema kwamba hivi yani wewe acha tutulia tu mwanangu. Basi kwa kuwa mimi nilikuwa, unajua ukiwa gerezani mtu unapata habari zote zinazoendelea huku ulaiani, unakuwa unaelewa. Basi mimi nikaa nimejua tu kwamba ni yale yale maneno ambayo nilikuwa ninaambiwa kwamba mke wako amekata tamaa, anafanya mambo ya ajabu, mambo anaenda kila mwanaume nini. Nikaona basi, kwa hiyo nilikuwa tayari na mimi sasa, mimi hilo mimi sikulifuatilia sana, ila tu nilikuwa tu na nani tu kwamba hivi ni mambo tu ambayo hata mimi mwenyewe tu sikutegemea kwamba itakuwa hivyo, hata yeye mwenyewe hakutegemea. Kwa hiyo sikuyawekea sana nani. Ikabidi pale wakawa amenisii pale wazazi, nikaa nimelala. Nimekaa siku ya kwanza sikutoka, sikuweza kutembea tembea, maana niliambiwa na wazazi kwamba usitembee tembee, yani wewe tulia tu hapa hapa nyumbani. Ukweli yeye alikuwa na mwanaume mmoja hivi alikuwa ameenda naye, maana kule kama ninavyokuambia kwamba kuna tunajishughulisha na uvuvi na uchimbaji. Sasa ikabidi yeye kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa amempata akawa ameenda naye huko sehemu za machimbo. Kwa hiyo mimi wakati nimetoka sasa, alikuwa hata hajui kwamba haelewi kwamba hivi mimi nimeshatoka. Basi siku ya kwanza nimekaa pale nyumbani, siku ya pili, ya tatu, siku ya nne, kuna mjomba wangu mmoja hivi akaniambia kwamba hivi, anko hivi kwa nini usimpigie mwenzako umwambie umtaarifu kwamba umetoka? Nikamwambia hivi, anko muache, unajua anaweza kapata mshtuko, muache tu aendelee na shughuli zake, yeye atakuja.
Tu. Akasema hapana, ngoja nimpigie. Basi akawa amempigia simu pale. Alivyompigia simu, simu imeita, akapokea. Alivyopokea basi akanipa mimi simu. Alivyonipa simu akanisalimia, shikamoo anko. Nikamwambia mimi sio mjomba wako, unaongea na Eric. Eric gani? Baba Enili. Maana mwanangu mimi alikuwa anaitwa mwanangu mimi anaitwa Enili. Basi nikamwambia kwamba mimi ni baba Enili. Akakata simu, yani akapatwa kama mshtuko hivi. Alivyokata simu kidogo, basi dakika kama 2-3 kapiga tena. Alivyopiga nikapokea, akaniambia nakuja, nakuja. Nikamwambia hivi, wewe endelea tu na nini, nina siku endelea tu na kutaarifu kwamba nina siku 4 tangu nitoke. Akashangaa, siku 4 ina maana huyu kwamba ina maana anajua kile kitu, yani sikujua kwamba hivi amenani nini, anawaza nini. Basi akaniambia basi nakuja. Nikamwambia sawa, mimi utanikuta, wewe endelea tu na shughuli zako, utanikuta tu hapa, niko nyumbani kwa mama, kwa furaha tu, wala sio kwa nani. Akasema sawa basi mimi nitakuja. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, tangu siku ile sasa nimewasiliana, sasa zimepita kama siku 5. Nikaona kimya sasa, ndio nimeenda kwamba ngoja niende sehemu ile ambayo tulikuwa tunaishi sasa. Naenda pale nakuta yani nikamkuta amevaa kuna yani mke wangu yani amevaa yani amebadilika sasa, yani amevaa yani mavazi yale ya suruali ya kubana yani tight yani nilishangaa sana kwa sababu yani ni mwanamke ambaye alikuwa mazingira hayo hana kabisa, alikuwa yani ni wa kujiheshimu, wa kujifunga yani nguo zile nzuri za heshima, vitenge. Nikashangaa amevaa yani tight. Vipi mke wangu? Nani mjomba wangu akaniambia bwana huyo ndio nani, huyo ndio nani mke wako huyo. Ikabidi mimi nikaa nimemsogelea pale, nikamsalimia tu kwa furaha, kwa amani tu. Yeye anatetemeka sasa, yani anatetemeka kwamba labda kwamba sasa anahisi kwamba hivi sasa huyu anajua, ina maana sasa sijui kama aliwaza yeye kwamba hivi labda ndio hivyo tena kwamba nimepata matatizo yale na aliyashuhudia, sijui ni alikuwa anawaza nini. Naona tu alikuwa anawaza kwamba labda naweza nikamfanya vyovyote vile, unaona. Lakini mimi hata sikuweza kuna nini, nikamwambia mimi naenda tu nyumbani mara moja, nilikuja kuona hapa kwa sababu nimeona kimya. Akasema mimi nitakuja huko huko nyumbani. Ndugu mwandishi, ndio sikumuona tena. Yani nilivyoonana naye hapo, yani ndio sikumuona tena. Mtoto akawa ameniachia, akawa amebeba vya kubeba, akawa ameondoka. Sasa mimi nimekaa siku hiyo nimeambiwa kwamba hivi nakuja, mimi nina furaha kwamba sasa mke wangu anakuja, tutaendelea na maisha nini, tutasameheana na hayo mimi mwenyewe sikuyachukulia na nini, nikajua kwamba hayo yote aliyapata labda kwa sababu ya mimi mwenyewe. Sasa nina furaha kwamba mke wangu anakuja, nashangaa. Basi ndugu mwandishi, ndio sikumuona tena. Yani sikumuona tena nilivyomuona pale alivyoniambia mimi kwamba hivi nakuja, yani sikumuona tena. Yani mbona kimya, nikashtuka, nimelala. Siku ya pili nikamwambia mama, ngoja niende nikamuone. Mamangu akaniambia wewe nenda kamuone, nenda na mjomba wako. Nafika pale nakuta hamna kitu. Mtu hayupo. Ananiambia, nauliza huyu dada wa hapa vipi, huyu mke wangu yuko wapi? Sasa huyu mbona hayupo? Kaondoka. Ikabidi mimi nikaa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nikaachana naye. Nilivyoachana naye ikabidi sasa nikaanza maisha mengine, ukurasa mpya. Mimi mpaka sasa ndugu mwandishi, ni baada ya hapo nilivyoachana naye sasa nikakaa kama miaka 4 hivi, yani kwamba sasa mimi siwezi, sasa mimi sitaki tena mwanamke, kwa sababu nilikuwa ninampenda sana, sikutegemea kwamba nitaachana na mke wangu, lakini kwa kupitia pombe ndizo zilizosababisha mimi mambo yote yametokea. Ndugu yangu amefariki kwa kupitia hizo hizo pombe, mke wangu, familia kiufupi imesambaratika. Kwa hiyo sasa yani nikaanza na moja sasa kwamba hivi siwezi mimi, ngoja tu nitulie niendelee kuna nini kuishi maisha tu yani mimi na mtoto tu, kwa sababu yule mtoto tayari alikuwa wapi? Alikuwa kwa mama yangu mimi, kwa hiyo kwa baba yake, kwa bibi yake. Basi nikaendelea kuishi. Basi nakumbuka kuna siku moja wakati niko shamba ninalima, nikaona wazo likanijia kwamba hivi hapana, kwa nini ukae uishi peke yako? Lazima kwa nini usitafute mwenzako? Ikabidi sasa yule nikaa nimesahau yale maisha yote, nikaa basi ndio nikawa nimempata sasa huyu mke nani, mwanamke mwingine, binti mmoja hivi ambaye sasa niko naye mpaka sasa. Lakini katika maisha yangu ambayo ninaishi naye sasa, yani huyu binti maana nilimuoa huku Dar es Salaam, nilikutana Dar es Salaam, tukawa tumependana, tukawa tunaishi. Lakini sasa maisha ambayo mimi naishi na huyu binti, yani ni maisha ambayo Tangu nimemchukua mwaka 2013 ni maisha ambayo ni magumu, ni maisha ambayo ni magumu, ninavyosema magumu ni magumu kweli. Napata wakati mgumu, yani mkubwa sana, nakuwa na mawazo sana. Yani nafika kwa wakati, ndugu mwandishi, kwamba ninajuta kwamba hivi pombe sijui nilianzeje pombe. Yani nikiona hata mtu anakunywa pombe kwamba ndizo zinazonileta mpaka leo hii, hata huyu ninayeishi naye sasa yani asiniamini kwa kupitia zile pombe nilizokunywa nikasababisha yale matatizo niliyoyapata kwa mdogo wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naye haniamini, ana kama watu kama unavyo nani kwamba eti damu ya mtu, mtu akisha nani damu ya mtu kuacha ni kazi. Basi akikutana na maneno kama hayo, akiambiwa na maneno kama hayo, basi mke wangu mimi aniamini, kwa sababu ndani ya nyumba kama unavyoelewa kukosana kupo, mnaweza mkakosana kawaida tu, mkakwaruzana kidogo, basi anachukulia tu ile ile, na watu anakutana na watu tena kwamba mimi nakwambia damu ya mtu ina nani, huwa haiachi, lazima huwa inatafuta na mwingine. Basi mimi mke wangu mimi anakuwa na mshtuko, unashangaa. Yani mpaka sasa hivi mimi naishi katika wakati mgumu sana, ndugu mwandishi, na ndio maana ninawaomba wasikilizaji kwamba hivi pombe yani sio kitu cha kufuatilia sana pombe. Yani pombe ni kitu ambacho ni kibaya sana, ambacho kinaweza ikakosesha amani hata na maisha ya baadaye. Kama hivi mimi ninavyohangaika hivi, nahangaika hata kukaa na watoto kwamba tuishi na huyu mwanamke kwa amani, yani amani inakosekana kwa kupitia nini? Lile tukio ambalo lilitokea. Asante, asante ndugu mwandishi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.